Nyangumi mwenye nundu alimmeza kwa muda mfupi mwendesha mashua mwenye umri wa miaka 24 Jumamosi iliyopita wakati wa safari ya baba na mwana kwenye maji baridi ya eneo la kusini kabisa la Patagonia huko Chile. Tukio hili la kutisha linanaswa kwenye kamera na baba wa Adrian Simancas lilionyesha nyangumi akipanda juu ya maji katika mlango bahari wa Magellan na kumeza Adrian kwa sekunde chache kabla ya kumtapika. Katika video hiyo ambayo imethibitishwa na CNN, baba yake Adrian aliyejulikana kwa jina la Del anasikika akimwita mwanaye ambaye tayari alikuwa ametapikwa na nyangumi akimwambia, "Shika boti." Kisha Adrian anaelea kuelekea kwenye mtumbwi wa baba yake na kujishikilia huku akiondoka eneo hilo. "Nadhani alinimeza," Adrian alisema kwenye video hiyo. Akizungumza na CNN in Espanol, Adrian alieleza jinsi alivyohisi alipomezwa kwa muda mfupi na nyangumi mwenye nundu. "Nilipogeuka nilihisi kitu chenye utelezi kikinigusa usoni. Niliona kama rangi ya bluu iliyokolea nyeupe, kitu fulani kilichokuwa kinanijia kutoka nyuma, kikafunga kisha kunizamisha," alisema. "Wakati huo nilidhani hakuna nilichoweza kufanya, kwamba nilikuwa nakaribia kufa, sikujua hata kilikuwa ni nini." Lakini licha ya hali hiyo ya kutokuwa na uhakika, alisema alihisi jaketi lake la kuokoa maisha likimvuta juu, na sekunde mbili baadaye alijikuta juu ya maji tena na kuanza kuelewa kilichotokea. Del aliambia CNN kuwa alianzisha kurekodi baada ya kugundua mawimbi mazuri yaliyoonekana kusisimua. "Kisha nilisikia sauti kama ya wimbi kubwa likipiga nyuma yangu, na nilipogeuka sikumwona Adrian wala mtumbwi wake. Kwa hivyo nikaanza kuwa na wasiwasi. Sekunde tatu baadaye nilimwona akitoka juu ya maji na mtumbwi wake ukifuata," Del alisema. Mtaalamu wa wanyamapori Vanessa Piriota alisema kuwa nyangumi huyo mwenye nundu huenda alikuwa akila krili au samaki wakati huo, na mwendesha mashua alijikuta tu njiani. Jamaa huyo alijikuta tu akiwa karibu sana na nyangumi aliyekuwa akijishughulisha na kula. Hakuweza kumezwa, alisema. Viumbe hawa hawalengi mawindo yenye ukubwa wa binadamu. Hawana uwezo wa kummeza binadamu kwa sababu hawana vifaa vinavyohitajika kufanya hivyo. Aliongeza na kueleza kuwa koo zao ni nyembamba na hawana meno. Mlango bahari wa Magellan ni eneo maarufu la watalii kutokana na shughuli zake za nje na wanyamapori wake. Kulingana na mamlaka ya kitaifa ya bahari ya anga ya Marekani NOAA, nyangumi wenye nundu wanaishi katika bahari kuu duniani kote. NOAA inasema kuwa nyangumi hawa ni maarufu kwa watalii wanaopenda kuwaona, kwani mara nyingi huonekana wakijirusha juu ya maji na kupiga mawimbi kwa mapezi yao au mikia yao. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.